Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nasema Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo ni siku ya pekee sana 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 sana. Leo nina ujumbe kwa ajili ya kuombea watu. Watu wote ambao tuna magonjwa leo tunakwenda kupokea kutoka kwa Mungu. Watu wote ambao tunasumbuliwa na magonjwa mbalimbali leo tunakwenda kupokea miujiza leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina maombi maalum kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, Watanzania wenzetu wote. Mungu anataka kututembelea leo. Kwa hiyo kaa tayari pale ulipo nyumbani, kaa tayari pale ulipo unaposikiliza mahubiri haya. Mungu anataka kusema na wewe, Mungu anataka kukuponya. Karibu sana Isaya Kapagi TV. Oh, Mungu atakubariki sana. Oh, online TV tunapatikana hapo Isaya Kapagi TV, lakini pia nawakaribisha wale wote wa Rungwe FM Radio 102.5, sauti ile ya ukweli, na tunataka leo kuombewa. Uko tayari kuombewa leo? Wangapi tuko tayari kuombewa leo? Nyumbani, uko nyumbani unasikiliza mahubiri haya leo, Mungu anataka kukutembelea. Kuna nguvu kubwa ya Mungu itashuka ndani mwako leo. Kuna upako mkubwa wa Mungu utatembea katika nyumba yako, katika familia yako leo. Utashangaa, tutashangaa. Kuna nguvu kubwa itapita katika taifa leo, katika anga la kwanza na anga la pili. Watu wanakwenda kufunguliwa. Kaa tayari kufunguliwa sasa. Tuko tayari wapendwa, tuko tayari wapendwa. Baba mwema uliyeziumba mbingu na nchi, Baba, naomba ufunike taifa la Tanzania. Naomba wafunike watu kila pahali wanapolisikia neno hili, waweze kukutana na wewe, waweze kuponywa. Wengi wanaonewa na nguvu za giza, wengi ibilisi amewakalia, lakini leo kama ulivyolituma neno lako Bwana, unakwenda kutuweka huru, unakwenda kutuponya. Baba, nakualika jeshi kubwa la malaika kutoka mbinguni lishuke sasa, yule malaika ambaye anailinda nchi ile ya Israeli, tunaomba shuke mahali hapa, e Bwana, aweze kufanya kazi pamoja nasi. Nani aliye kama wewe Yesu Kristo? Karibu mahali hapa utufundishe katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Ujumbe wetu wa leo, hebu sema ujumbe wetu wa leo. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa. Mathayo mlango ule wa 7 mstari wa 19. Angalia Mathayo mlango ule wa 7 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi. Mathayo sasa 7 mstari ule wa 19. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Aha, kila mti. Yako mambo mengi ya kujifunza hapo. Mti ni kitu gani? Tutauangalia kwa mapana. Mwanadamu, mimi na wewe, sisi, mimi, tunaitwa mti. Angalia katika Marko mlango wa 8 mstari ule wa 24. Marko sasa, angalia Marko mtakatifu pale. Marko mlango ule wa 8 mstari ule wa 24. Neno la Mungu linasema hivi. Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Huyu mtu ameombewa. Baada ya kuombewa sasa anaulizwa na Bwana Yesu, unaona nini? Anasema naona watu kama miti. Sisi wanadamu, Biblia inatafsiri kama miti. Zaburi ya 80 mstari wa 8. Zaburi ya 80 mstari ule wa 8, utaona maneno hayo yanafanana fanana vile. Zaburi ya 80 mstari ule wa 8, neno la Mungu linazungumza hivi. Aha. Ulileta mzabibu kutoka Misri. Unaona ni mzabibu sasa. Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Mstari wa 9, ulitengeneza nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi. Ni mti huu. Unaona hawa ni Waisraeli wametoka Misri, wanatamkwa kuwa ni mti. Wapendwa, sisi tunatamkwa na Biblia, tunafananishwa na miti. Na unaona familia ya baba na mama nayo vile vile inaitwa ni mti. Ni mti. Baba anazaa watoto, wakizaa watoto sasa na wajukuu, huo nao unaitwa ni mti. Ni mti.
Lakini sio hilo tu, Mungu naye ufalme wake unafananishwa na mti. Ufalme wake unafananishwa na mti. Tuangalie katika Luka mlango wa 13. Ufalme wa Mungu na wenyewe unafananishwa na mti. Mungu anafananishwa na mti. Angalia katika Luka 13, Luka 13, Luka 13 mstari wa 18 mpaka 19. Tuangalie katika Luka mlango ule wa 13 mstari wa 18 mpaka 19. Kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami ni ufananisha na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Ufalme wa Mungu na wenyewe unafananishwa na mti. Tuendelee mbele. Bwana asifiwe. Shetani na yeye ufalme wake, au shetani mwenyewe naye anafananishwa na mti. Unaona maandiko yanavyokwenda na sisi. Mwanadamu anafananishwa na mti, familia inafananishwa na mti, ufalme wa Mungu unafananishwa na mti. Lakini pia shetani na yeye, shetani anafananishwa na mti. Angalia katika Ezekieli mlango wa 31 mstari wa kwanza, nitasoma kwa haraka. Ezekieli sasa mlango ule wa 31 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Biblia inasema hivi: ikawa katika mwaka wa 11 mwezi wa tatu, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mwambie Farao mfalme wa Misri. Wote tunamfahamu Farao, siku zote anafananishwa na shetani. Farao ni neno lenye maana, lenye mfano wa kusema rais. Kwa hiyo rais wa Misri anaitwa Farao. Sasa anasema mstari wa pili, mwanadamu, mwambie Farao mfalme wa Misri, mwambie shetani manake na jamii ya watu wake, je, umefanana na nani katika ukuu wako? Tazama, Mwashuri alikuwa mwerezi miti hiyo katika Lebanoni, mwenye matawi mazuri na kifuniko chenye uvuli na kimo kirefu, na kilele chake kilikuwa kati ya matawi mapana. Maji yalikirisha, vilindi vilistawisha, mito yake ilipita pande zote za miche yake, naye akapeleka mifereji yake kwa miti yake ya kondeni. Basi kimo chake kilitukuzwa, shetani huyo, kuliko miti yoyote ya kondeni, na vitanzi vyake viliongezeka, matawi yake yakawa marefu kwa sababu ya maji mengi. Shetani alikuwa mahali pazuri, alichaguliwa na Mungu, aliheshimiwa sana. Alipoyachipuza ndege wote, unaona ndege wote wa angani walifanya vioto vyao katika vitanzu vyake, na chini ya matawi yake wanyama wote wa kondeni walizaa watoto wao, na chini ya uvuli wake mataifa makubwa yote walikaa. Basi hivyo alikuwa mzuri katika ukuu wake, mataifa makuu yote walikaa. Shetani huyo. Basi hivyo alikuwa mzuri katika ukuu wake. Unaona kule amemsema ni mti, huku anamtaja mtu sasa kama mfalme. Katika urefu wa matawi yake, maana mizizi yake ilikuwa karibu. Sasa akiangalia mstari wa 10 anasema, basi Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu ya uzuri, kwa kuwa umetukuzwa kimo chako, naye ameweka kilele chake kati ya mawingu, na moyo wake umeinuka kwa urefu wake. Aha. Shetani alikuwa mzuri, aliumbwa na Mungu vizuri, lakini kiburi chake kikamuinua. Kwa hiyo shetani ni mti, shetani ni mti, mtu ni mti, Mungu ni mti, ufalme wa Mungu ni mti. Bwana Yesu asifiwe. Mti huwa unaota taratibu, mwaka kwa mwaka, hatimaye baadaye unaenda unatengeneza matawi, Na polepole pole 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 matawi yanakuwa makubwa, hata unakuwa mti mkubwa, na ndege wakakaa ndani yake, na wanyama wakakaa chini yake, na watu wakala matunda katika huo mti. Watu wanafurahia matunda ya kivuli cha huo mti kwa sababu umeshakuwa sasa mkubwa. Ni kweli ndugu zangu, tumeshaona mtu ni mti, tumeshaona ufalme wa Mungu, Mungu ni mti, tumeshaona shetani na ufalme wake ni mti. Ni kweli hata familia zetu ni mfano wa mti kama nilivyosema pale mwanzo. Polepole zinaanza na baba na mama, baadaye mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, familia inakuwa kubwa na sasa inaanza kupendeza, sasa inaanza kushamiri. Familia sasa ina baraka, familia sasa imebarikiwa, ni familia nzuri. Sasa baada ya kuelewa haya yote, twende ndani zaidi. Ndugu zangu wapendwa, ufalme, hebu sema ufalme. Ufalme unaozungumza ni nchi. Nchi na yenyewe ni inafananishwa nchi, ufalme, nchi au tawala. Utawala au kiongozi mtawala katika nchi yoyote duniani, mtawala na yeye anaitwa ni mti. Bwana Yesu asifiwe. Mtawala na yeye anaitwa ni mti. Hebu tuangalie Biblia zetu katika Danieli ili tuone kwamba kumbe mtawala na yeye anaitwa ni mti. Angalie katika Biblia yako katika Danieli mlango wa 4 mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Tuangalie kwamba kumbe mfalme wa nchi naye ni mti vile vile. Manake kama mfalme wa nchi ni mti, basi na utawala wake na wenyewe ni mti. Angalia katika Danieli mlango ule wa 4 mstari wa 20 mpaka 22. Ule mti uliouona, uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. Angalia mstari 22, anasema ni wewe e mfalme uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Aha. Kumbe ufalme, kumbe kiongozi wa nchi, mfalme wa nchi, na yeye anaitwa ni mti. Ehe. Kwa hiyo hapa Nebukadneza anaambiwa kuwa ufalme wa Mungu ulikuwa mzuri ndani yake. Alitukuka Nebukadneza, ufalme wake ulifika mpaka mbinguni, aliheshimiwa na Mungu, Mungu akampenda, Mungu akamthamini Nebukadneza. Mungu anasema sasa ulikuwa ni mti mzuri. Nebukadneza alikuwa ni mti mzuri uliopanda mpaka juu, uliofika mpaka mbinguni. Nebukadneza alikuwa na Mungu, Nebukadneza alikuwa anamfahamu Mungu, na ndiyo maana Abednego, Shadraki na Meshaki walipotoka ndani ya tanuru la moto wakiwa hawajaungua moto, Nebukadneza akasema basi asiwepo mtu mwingine anayezungumza vibaya kwa habari ya huyu Mungu akina Abednego, Shadraki na Meshaki. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amemkubali Mungu. Nebukadneza alikuwa anamjua Mungu, na Mungu alimpa heshima na Mungu alimpa uwezo. Ndugu zangu wapendwa, na sisi pia wote kwa pamoja tunamkubali Mungu, tunampenda Mungu, na kila mtu anamtaja Mungu kwamba yuko Mungu, kwamba bila uumbaji wa Mungu tusingekuwepo. Tunapenda kulitaja jina la Mungu kila itwapo leo. Viongozi wa siasa wanalitaja jina la Mungu kwa nguvu zote. Watu wakuu duniani wanataja Mungu. Ni kweli tunamtaja Mungu kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Nafikiri nimekwisha kukuambia. Nimesema Mungu ufalme wake unaitwa mti. Amesema katika Marko 4:30 mpaka 32. Marko 4:30 mpaka 32. Anasema ufalme wa Mungu umefanana na mbegu ya haradali. Kwa hiyo Mungu naye ufalme wake ni mti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Polepole ufalme wa Mungu unakuwepo ndani ya mtu, unakuwa ndani ya mtu. Ufalme wa Mungu unaweza kukaa ndani yangu, ukakaa ndani yako, ukakuwa polepole, mtu akawa mfalme, Akawa na ufalme wa Mungu ndani yake. Mungu akawa anajijenga ndani ya mwanadamu, ndani ya mchungaji, ndani ya mtumishi. Mungu akawa anajijenga polepole. Ufalme wa Mungu na wenyewe unajengwa ndani ya mchungaji, ndani ya mshirika, ndani ya kondoo, ndani ya mtu yeyote ule. Huwa unajengwa, unakuwa polepole kama vile mtu anavyokuwa. Hebu tuseme Bwana Yesu asifiwe wote. Na baadaye huyo mchungaji akakuwa polepole. Huwa Mungu amuiti mchungaji akawa na nguvu haraka haraka. Huwa mchungaji anaanza polepole kama mtu anavyoanza, ukakuwa polepole polepole polepole, hatimaye baadaye akawa mtumishi mkubwa kama vile mtu unavyouona. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko hivyo hivyo. Mtu unaweza ukaokoka polepole, ukawa unafundishwa neno la Mungu, ukakua, baadaye ukawa ni ufalme wa Mungu uko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadreza alikuwa mfalme wa Babeli. Alikuwa mfano wa mti. Lakini ghafla jeuri iliinuka ndani ya Nebukadreza. Nebukadreza akajiona sasa yeye ni kama ndiye Mungu sasa, ni ndiye muumbaji sasa. Akajiona yuko tofauti na watu wengine wote na wanadamu wengine wote. Akasahau Nebukadreza mfalme huyu, akasahau kwamba ameumbwa na ufalme ule amepewa na Mungu. Sasa alichokifanya Nebukadreza, akaanza kujitukuza, akaanza kujiinua, akaanza kujiona kwamba yeye sasa ni Mungu katika taifa lile la Babeli, na kujiona yeye ana nguvu. Sasa angalia kilichokwenda kumtokea. Hebu twende polepole tusome Biblia yetu katika Danieli mlango wa 4 mstari ule, Danieli mlango wa 4, tuanzie mstari ule wa 4 mpaka wa 14. Alafu tutakwenda mstari wa 17 mpaka 19. Alafu mstari wa 20 mpaka 22. Alafu 24 mpaka 25. Alafu 27 mpaka 31. Twende polepole tuone katika Danieli. Tuone Nebukadreza alichokifanya. Alikuwa kwaje? Tuanzie Danieli mlango wa 4 sasa mstari wa 4 na kuendelea mbele mpaka mstari ule wa 14. Mimi Nebukadreza, anajisema sasa mfalme huyo, rais wa nchi ya Babeli. Mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu. Unaona kuna kiburi cha kustarehe. Ameshapata pesa Nebukadreza, anatukuzwa na kila mtu Nebukadreza, anainuliwa na kila mtu Nebukadreza. Anasema mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi, nikaota ndoto iliyonitia hofu, na mawazo yaliyokuwa nayo kitandani mwangu, na njozi ya kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo mwangalie Nebukadreza, wakaingia waganga. Badala ya kumleta Mungu kwanza, analeta waganga. Kwa nini? Kwa sababu ametukuka. Analeta wachawi. Kwa nini? Kwa sababu ana heshima. Analeta wachawi wamtafsirie. Amesahau kwamba Nebukadreza ameumbwa na Mungu. Amesahau Nebukadreza kwamba yote anayofanya ni kwa uwezo wa Mungu. Anaitwa waganga kwanza. Alipoita waganga na wachawi na wakadadayo na wanajimu, nikawahadisia ile ndoto, nao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, naongea na Tanzania, naongea na Watanzania na mtu yote anayesikiliza. Jibu la magumu ya taifa. Jibu yanapotokea magumu katika taifa lolote, nataka niwape siri. Jibu haliko kwa wanasiasa, jibu haliko kwa wanachawi, jibu haliko kwa wanajimu, jibu liko kwa wapakwa mafuta wa Mungu, jibu liko kwa walioitwa na Mungu. Hao ndio wanaoweza kukuletea jibu. Mfalme Nebukadreza wakakwambia ya kwamba tafsiri ya ndoto hii ni hii hapa. Nebukadreza akawaacha watumishi wa Mungu, akawapuuza, akawaweka pembeni kwa sababu ya kiburi cha ufalme wake.
Kwa sababu ya heshima aliyokuwa nayo amesahau kwamba ni Mungu ndiye amempa heshima hiyo. Anawaita wachawi, anaita waganga, wakati Mungu amesema yeye ndiye aliyemuinua Nebukadreza kama mti, akaupalilia, akawekea na mbolea. Lakini Nebukadreza anawaita wachawi na waganga. Wachawi na waganga walishindwa kumpa jibu Nebukadreza, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Jehova Shama, ni mali ya Jehova Yire, ni mali ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mstari wa 8, bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la miungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Haleluya! Nikamhadisia ile ndoto, nikasema ndani ya Belteshaza inakaa roho ya miungu. Wako watumishi wa Mungu ambao roho ya Mungu inakaa ndani yao. Mfano wao kama mimi niko hapa, iko roho ya Mungu inakaa ndani yangu. Watu wengine wanafikiri pengine ninajisifu au ninajigamba. Hapana, iko roho ya Mungu inakaa ndani yangu. Ndio maana nayanena maneno haya. Oh, Belteshaza. Danieli akasimama mbele za mfalme Nebukadreza. Belteshaza, mkuu wa waganga. Leo na namjua kwamba ni mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi ya ndoto yangu niliyoiona tafsiri yake. Njozi ya kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi, naliona natazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Anamhadisia Daniel, anatikisa kichwa. Mti ule ulikuwa ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Come on. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Nikaona katika njozi ya kichwa changu kitandani mwangu, natazama mlinzi ya robobobosaka, tazama mlinzi naye ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni. Ya. Akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huo, yafyekeni matawi yake, yapukusieni mbali majani yake na kuyatawanya matunda yake. Wanyama na waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni. Aha, tumesema tunaenda sasa mstari wa 17 mpaka 19. Hey, anahadisiwa mtumishi wa Mungu Danieli, mpaka mafuta Danieli. Anaambiwa Danieli mwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa wameshindwa wanajimu, wachawi, washirikina, waganga. Anasimuliwa sasa mwenye roho ya Mungu, mwenye ufalme wa Mungu ndani mwake. Anasema sasa hukumu hii bado Nebukadreza anamsimulia mtumishi wa Mungu Belshaza, mtumishi wa Mungu Danieli. Napenda Mungu mimi kwa jina la Bwana. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu. Nebukadreza anasimulia huyo, kusudi walio hai wapate kujua ya kwamba aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu. Haleluya! Yaani Mungu anamfafanulia Nebukadreza, anamwambia aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu. Sio wewe Nebukadreza, mimi niko ndani yako, naye humpa mtakaye, ndiyo tena humtawaza juu yake aliye mnyonge, katika jina la Yesu. Mimi Nebukadreza nimeona ndoto hii, na wewe Belshaza eleze tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Piga makofi na vigeregere kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Enjoy ndani ya Yesu. Come on. 19 ndipo Danieli Ye aliyeitwa jina lake Belshaza akashangaa kwa muda, na fikira zake zilimfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, Belshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belshaza akajibu akasema, bwana wangu, ndoto hii wapate wao wakuchukiao, na tafsiri yake iwapate adui zako. Come on. Ule mti uliouona uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa wana makao yao katika matawi yake. Come on, 22. Ni wewe he mfalme uliyekuwa na ukapata nguvu, wewe mfalme, wewe mkuu wa nchi, maana ukuu wako umekuwa ukafika mbinguni na mamlaka yako imefika mpaka mwisho wa dunia. Kila mtu anakusifu, kila mtu anasema Nebukadreza, kila mtu anakutangaza, anasema hakuna aliye kama huyu, anasema hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye mfano wako. Kila mtu anakutaja wewe. Angalia sasa mstari wa 24 mpaka 25. Tafsiri yake ni hii, mfalme, nayo ni amri yake aliye juu aliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe. Come on. Ameshuka mwenye dunia sasa, anamwambia wewe Nebukadreza, umenifanyia dhambi kujiinua, umenifanyia dhambi kujiona wewe unafaa sana. Angalia mstari 27 mpaka 31. Kwa nini Mungu anamchukia Nebukadreza? Kwa sababu, angalia mstari 27, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, wewe mfalme wa nchi, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kuwategemea waganga, wachawi na washirikina, kwa kuwahurumia maskini. Dhambi ya Nebukadreza, aliwadharau maskini, aliwaona hawana maana, aliwatupilia mbali, akawanyima haki zao mfalme Nebukadreza maskini. Daniel anamwambia, e mfalme, uwajali maskini, uache dhambi yako ya kutokuwajali maskini, kutokuwajali wanyonge. Huenda Nebukadreza alikuwa ananyang'anya mali za maskini. Huenda Nebukadreza alikuwa anawafukuza hao maskini wasionekane mjini, wasionekane katika nchi, kwa sababu ni maskini, yeye ni tajiri. Nebukadreza alisahau ya kwamba na yeye alikuwa mwanadamu kama wao. Alisahau ya kwamba bila wanadamu huwezi kutawala taifa, huwezi kuwa mfalme. Alisahau hayo. Baba yangu, mama yangu, angalia mstari 28. Biblia inasema hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Narudia tena, hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jengo la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema kwa jeuri na kiburi, akanena akisema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uweza wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Yo, angalia anachokizungumza. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondolewa kwako. Tayari ulikuwa ni mti, sasa ni ufalme wa Nebukadreza umeondolewa kwako. Tangu saa hiyo alishuka malaika kutoka mbinguni, alifyekelea mbali ufalme wa Nebukadreza. Nebukadreza akaenda polini kula majani kama ng'ombe, kula majani, akaota makucha marefu, manywele yakatambaa mpaka chini. Yo, akawa haogi, akawa kama lindege, akawa kama ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu Nebukadreza amewadharau watu wake Mungu, amejiinua zaidi ya Mungu, Alisahau ya kwamba ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Nebukadneza alisahau ya kwamba kuna watu waliyempigia kura. Rapapapokoseke kandoropopo. Alisahau ya kwamba kuna watu ambao wako chini yake. Oh, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Nebukadneza akainuka kiburi, akasahau ya kwamba ni kodi ambazo wananchi wake walikuwa wanazikusanya wanampelekea, ndio maana akajenga huo ufalme. Sasa akajitukuza zaidi ya Mungu, akajiona ni Mungu yeye sasa ndiye amejenga, akajiona anastahili heshima. Sasa Mungu alimtuma malaika mmoja akasema, mimi Mungu ndiye ambaye namweka mtu atawale wanadamu wangu, na ndiye ambaye umuondoa nikamweka mnyenyekevu mbele ya watu wangu. Dada zangu, kaka zangu, rafiki zangu, mnasikia injili ya leo ni injili yenye nguvu, ni injili yenye moto. Shetani aliingia ndani ya Nebukadneza. Yule joka nimekwambia ni ufalme. Ufalme wa shetani uliingia ndani ya Nebukadneza. Nebukadneza akajiinua, akajiona kuwa yeye ni mkubwa sana, akaweka kiburi moyoni mwake, akajiona yeye ndiye katika vyote. Alianguka kwa jina la Bwana, alianguka kwa jina la Bwana. Akajiinua sana, akasema majengo yote haya, hii bustani yote. Unajua kulikuwa hakuna bustani nzuri kama ya wakati ule wa Nebukadneza. Alijenga bustani nzuri kule Iraki. Babeli ni Iraki. Alijenga bustani nzuri sana. Alipoangalia yale maua, ni kana kwamba yeye ndiye aliyekuwa anayachipusha yaote, kumbe ni Mungu alikuwa anayachipusha. Ni kama yale matofali yamejenga yale majengo maghorofa, alikuwa ametengeneza yeye ule udongo, kumbe ni Mungu alikuwa ametengeneza. Lakini Nebukadneza akajiinua, akamshusha Mungu, akamwona Mungu awe chini yake, akaona vyote alivyo navyo ni kwa uwezo wake na nguvu zake. Ndivyo ilivyo kwetu sisi pia. Shetani akiona wewe umefanikiwa, come on. Shetani akimuona baba umefanikiwa, una hela, pesa ziko ndani ya mfuko, una akaunti kubwa benki, akaunti yako imenona, mara moja shetani anainuka ndani ya moyo, analeta kiburi. Mara moja shetani anainuka, anakwambia wewe sasa umekuwa bosi, wewe sasa una pesa nyingi. Ufalme wa shetani unainuka, anakwambia wewe sasa una hela. Mara moja huyo baba anaanza kiburi, anaanza kupiga mke, anaanza kupiga mke, anatafuta mke dogodogo wengine, anatafuta masuria. Kwa hiyo unamkuta baba huyu kwa sababu ana pesa, kwa sababu ana hela, sasa anaanza kupiga mke, ameoa, ana masuria huku, ana masuria huku. Kwa nini? Kwa sababu ana hela. Zamani alipokuwa hana hela alikuwa hafanyi hivyo. Tayari ufalme wa Mungu umeondoka ndani ya huyu baba, sasa umesimamishwa ufalme wa shetani. Huyu mtu anaanza kuwa mjeuri. Anaanza baba kuwa na kiburi, anaanza kuwa na matata moyoni mwake, anaanza kuwa na ujeuri kwa sababu ni bosi sasa, ni bosi, ana pesa, na watoto wake nao wanaanza jeuri. Unakuta mtoto wa bosi anaendesha gari, anasema mtanifanya nini? Amelewa, analiendesha gari kokote anakotaka, anakwenda hata saiti nyingine ambaye sio ya kwake, anasema mkinikamata mtanifanya nini? Mimi ni mtoto wa bosi. Kwa hiyo anaendesha gari amelewa kwa sababu ya mtoto wa bosi. Mtu mwingine umeingia ndani yake, ufalme mwingine umeingia ndani yake, sio ule wa kwanza uliokuwepo. Ndivyo ilivyo. Mtu akisha kupata pesa, mali, cheo kikubwa, anaanza kuwapuuza wengine wote na kujiinua, kujiona yeye ndiyo yeye, hakuna mwingine anayeweza kufanya kitu chochote, wote wako chini yangu, nitakachokiamua ni mimi nakiamua. Nataka niwaambie Watanzania wenzangu, nchi na vyote vijazio ni mali ya Bwana. Ukiniona ninahubiri injili hapa, ni Yesu yuko ndani mwangu, ni Mungu yuko ndani mwangu, ni ufalme wa Mungu unajengwa katika taifa la Tanzania, ni ufalme wa Mungu unasimamishwa katika taifa la Tanzania. Nataka niwaambie, Hatuna tulicho nacho kilicho cha chetu, kiliko cha kwetu. Vitu vyote ni mali ya Mungu. Piga kelele. Fedha na dhahabu ni mali ya nani ndugu zangu? Ni mali ya Bwana. Nenda kachimbe Tanzanite Merelani leo. Hizo ni mali ya Bwana. Mungu amezitunza chini ya ardhi. Tuzichimbe, tuzipate, tupate kuziuza, uchumi wetu upate kukua. Sio mali ya mwanasiasa yoyote, sio mali ya mtu yoyote, ni mali ya Mungu. Mungu ndiye ametupa. Pesa ikipitia kwako imechepukia tu. Pesa ikipitia kwako ni Mungu tu amekupendelea. Hakuna sababu ya kwanza kujivuna. Hakuna sababu ya kwanza kudharau wengine na kuona hawana maana, kwa sababu akaunti yako imenona, kwa sababu akaunti yako ina fedha. Hujawahi kuwa na bilioni 30 benki, hujawahi kuwa na trilioni 1 benki. Leo inakusumbua, unawaona wanadamu wengine wote ni kama fisi, ni kama takataka fulani. Nebukadneza aliwadharau, alimdharau Mungu, aliwadharau na walio chini yake wote, wote waliokuwa chini yake wote aliwaona hawana maana. Wote waliomsaidia kujenga Babeli aliwaona hawana maana, aliwadharau wote. Wenyeji wa Babeli wote aliwadharau. Alisahau kwamba ndio waliompa nguvu ile ya kukaa katika ile sheria, katika ile serikali. Alisahau kwamba ni ndiye aliyewapa ile nguvu kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ana pesa. Alimdharau Mungu na watu wake. Kiburi hakitoki kwa Mungu. Oh, ufalme wa Mungu ni wa nuru. Ufalme wa Mungu ni wa upendo. Ufalme wa Mungu uko tayari kujali wengine. Ufalme wa Mungu uko tayari kusikiliza wengine. Mti wa Mungu uko tayari kuwafanya na wengine wapumzike chini ya mti huo. Oh, Mungu alitaka wenyeji wa Babeli katika utawala wa mfalme Nebukadneza, wote waliokuwa chini yake. Ukisikia ndege ni watu, ukisikia wanyama ni watu, ukisikia matunda ni share, na wenyewe walikuwa wapate share yao kutoka kwa mfalme. Kwa sababu gani? Yeye Mungu ndiye aliyekuwa amemsimamisha. Oh, mfalme Nebukadneza alijisahau, aliwasahau masikini, akawatupilia mbali masikini. Oh, mtumishi wa Mungu Danieli akamwambia utubu dhambi ya kuwadharau masikini. Ndugu zangu wapendwa, ukiona mchungaji hataki mashauri, ukiona mchungaji au mkuu wa kanisa hataki mashauri, hataki kushauriana na watu wengine kwa sababu mlimchagua, sasa amekalia kiti, hataki mashauri ya mtu yeyote, amwambie chochote. Ukiona mtu wa namna hiyo, ni mchungaji, ni bishop, amechaguliwa na watu, amesimama kuongoza watu, lakini leo kuna shauri analo, limeletwa shauri, hataki kumsikia mtu, anasema mimi ndio nitakayetoa neno la mwisho. Ujue tayari ufalme we mwingine umeshaingia ndani yake. Ukiona mwalimu, pengine mwalimu anafundisha watoto wetu, mwalimu hataki ushauri na mtu, hasikii ushauri wa mtu yeyote yule, lake ndilo la kwake, ndilo la kusikilizwa na mtu. Ukiona tu ndugu yangu, wewe kiongozi wa namna yoyote ile, mahali popote ulipo, hutaki kushauriwa, unajiona wewe ndio wewe, manake tayari wewe ni mti umeinuka kama Nebukadneza. Ukiona katibu yeyote serikalini au mahali popote, katibu kanisani, katibu mahali popote, hana unyenyekevu tena, anawadharau wenzake, makatibu wenzake, wasaidizi, hataki kuwasikiliza, ujue tayari hapo ndani kumeinuka mti mwingine, kumeinuka ufalme mwingine. Ukiona mkuu wa wilaya kwa mfano hasikilizi cha mtu, watu wanapata shida kwenye maeneo yake, lakini hawasaidii chochote, anachokiangalia ni maslahi yake yanayompa faida yeye, hataki kusikia jambo la mtu, nani anapiga kelele, analia kwa ajili ya msaada wake. Ukiona mkuu wa wilaya hana shida na mtu, ujue tayari mti wa Nebukadneza, shetani ameshainuka ndani mwake. Ukiona diwani hataki kusikia tena kile anacholalamika wananchi wake, jua tayari diwani, ufalme wa Nebukadneza umeinuka ndani yake. Ukiona mbunge na yeye hataki kusikia mashauri ya watu waliomchagua, kuna watu wamemchagua, oh, lakini leo hataki kuwasikiliza hawa watu waliomchagua, hataki kuwatendea haki, lakini yeye anaangalia maslahi yake. Angalia, ukiona mbunge, nasema ukiona mbunge katika nchi maskini kama Tanzania, yo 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 yo, ukimwona mbunge anatamba leo, anajigamba, Nasema mimi nina magari kadhaa, mimi nina nyumba kadhaa, mimi ni tajiri. Sasa ujue tayari roho nyingine imeshaingia ndani yake. Kwa sababu gani? Katika jimbo lako angalia kuna maskini wangapi hawaioni hata hiyo 200. Rika kotepera mbamba soko. Katika jimbo lako kuna watu wangapi wanalala njaa? Wamekuchagua hao ili uende kwa watetee, ili uende kwa walilie. Mimi naitwa mchungaji, ngoja nikwambie, Mungu akinipa pesa, hata kama ni pesa ndogo kiasi gani, ile pesa nayopewa, nataka nikwambie, naangalia nani ana shida, nani ana shida. Siangalii ni wa kanisani kwangu au ni mtu wa wapi. Nachukua pesa yangu nampa mwenye shida. Wakati mwingine nabaki sina hata kitu chochote. Hiyo ndiyo kazi ya kuwa kiongozi. Kazi ya kuwa kiongozi ni kuwa mtumwa wa hao walio chini yako. Lakini ukiona mbunge anajigamba, mimi sasa nina magari kadhaa, mimi nina majumba kadhaa, tayari roho nyingine imeshaingia. Mlimchagua, tulimchagua aende akatutetee, alete maendeleo katika taifa, katika jimbo letu. Leo anajigamba, mimi nina hela, mimi nina hela, nina miradi mingi. Hatukukutuma ukatengeneze miradi ya kwako, tulikutuma ukatutengenezee sisi wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Kijapo kiburi ndipo inapokuja aibu. Nasema kijapo kiburi ndipo inapokuja aibu. Sifa zinaua. Shetani alijiinua, alijiona yeye ni mwamba, akajiinua dhidi ya Mungu, akasema mimi ndiyo Mungu. Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 15. Oh, shetani alijiinua akajiona yeye ndio Mungu, mti wa mwerezi. Mungu alimshusha kutoka mbinguni akamtupa. Tuko naye hapa duniani anahangaika. Ndio yeye anaitwa mapepo kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kutaka masifa masifa. Alichopewa shetani hakikumtosha. Akaona sasa, ngoja sasa apate uungu, awe Mungu. Mungu alimshusha, akamshusha chini. Isaya 14:12 mpaka 15. Ya Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nataka nikwambie, nataka niombe sasa hivi. Nebukadreza ufalme wake ulikatwa, alituma malaika akaja akaukata ufalme wake, akakata mti ule wa Nebukadreza. Kwa nini? Kwa sababu Nebukadreza alikuwa jeuri, alikuwa na kiburi. Mungu atusaidie ndugu zangu, kijapo kiburi ndipo inapokuja aibu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Ndugu zangu wapendwa, chunguza katika maisha yako, chunguza unavyoishi, chunguza katika familia yako, chunguza mlivyo. Baba, zamani ulikuwa unamtegemea Mungu sana, ulikuwa unamwabudu Mungu sana. Mwangalie baba huyu, iangalie familia hii, leo imestawi. Baada ya kustawi, angalia sasa. Zamani alikuwa anamcha Mungu sana, baada ya familia kustawi, sasa baba huyu anategemea uganga. Hata ibada kanisani haendi tena. Hata kumwabudu Mungu kwenye dini yake haendi tena. Nataka nikwambie ndugu yangu, mwangalie huyu baba sasa. Pesa zimenona, anaanza kutegemea waganga. Hatukuumbwa na waganga, waganga wameumbwa na Mungu. Hatujawekwa duniani tunaishi kwa kulindwa na waganga, tunalindwa na malaika za Bwana. Oh, Bwana asipolinda, walindao wafanya kazi bure. Hata kama tukawa na maaskari wanatulinda kiasi gani, kama Mungu hajatulinda, walindao wafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Je, iangalie familia yenu imeachana na Mungu kwa sababu gani? Tulikuwa wapendwa wa Mungu, tunaenda ibada kuomba, tunamtumikia Mungu. Saizi hatutaki tena. Kwa nini? Kuna mti umeota. Kwa nini? Kuna ufalme umejengwa. Naongea na wagonjwa. Ndio, tulikuwa wazima, tulikuwa na afya tele, tulikuwa na ustawi, afya zetu zilikuwa nzuri, tulikuwa tunacheka, tulikuwa tunafurahi, tulikuwa tunasafiri, tunaenda huku na leo tunaumwa. Leo tuna magonjwa ya kutosha. Hayo magonjwa ni ufalme wa shetani, ni ufalme wa kipepo. Zamani tulikuwa tulewi hovyo, tulikuwa tunywi pombe jamani. Saizi tunakunywa pombe kwa kwenda mbele. Tumemsahau Mungu, tumesahau ya kwamba ndugu zangu, tunapolewa, tunapokunywa pombe na tufanye tuwe hatuna akili, Tumesahau kwa sababu tuna hela, sasa tunalewa. Huo ulevi ni mti mwingine umeota. Ukatwe usikatwe, ukatwe usikatwe. Nasema ukatwe usikatwe. Naongea na Watanzania, huo mti ukatwe usikatwe. Mti wa magonjwa ukatwe usikatwe. Tulikuwa na hela, hela za kutosha, tulikuwa tunakula tunachokitaka, lakini leo umaskini umeingia katika familia yetu, hata hatuelewi umetoka wapi. Huo ni mti umeota, huo ni mti kutoka kwa shetani. Ukatwe usikatwe. Madeni yamejaa, madeni ni mti, madeni ni ufalme wa shetani. Ukatwe usikatwe. Huu ni ufalme mwingine, ni mti mwingine umetoka kutoka kwa Ibilisi ili kutufanya tuishi maisha machungu, tuishi maisha mabaya. Mathayo 7:19, mti usiozaa matunda mazuri unakatwa. Nasema chochote wa Tanzania, chochote ambacho hakizai matunda mazuri, huo ni mti wa shetani, huo ni mti umetoka kwa shetani. Oh, rushwa, rushwa, rushwa. Nasema rushwa, wa Tanzania wenzangu. Haya ni maneno ya Mungu. Mungu anaongea na sisi siku ya leo, pale ulipo, kwenye kona ulipokaa. Rushwa, rushwa, rushwa ni adui wa Mungu. Rushwa ni adui wa Mungu. Kutoka 23 mstari wa 8. Kutoka 23 mstari wa 8. Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Oyoyoyoyoyo, naongea na mtu ananisikiliza pale alipokaa. Rushwa ni adui wa Mungu. Unapopokea rushwa, unapochukua rushwa ili upotoshe njia za haki, ili upotoshe njia za Mungu, ili waudhulumu wengine, ili wanyang'anye wengine haki zao kwa sababu ya rushwa. Rushwa Mungu ameikataa. Mungu anasema ni adui. Rushwa ni adui, inapofusha fikra za watu. Rushwa inawafanya watu wasipate haki zao. Oyoyoyoyoyo, rushwa ni mti. Nasema Tanzania, rushwa ni mti. Yeyote aliyepokea rushwa, yeyote anayetoa rushwa, nataka nikwambie ya kwamba Mungu ataukata mti huo. Mungu ataukata mti huo. Hata kama ulikuwa na cheo chochote, hata kama ulikuwa na heshima, unaheshimiwa kiasi chochote kile, kama Nebukadneza aliheshimiwa, alijiinua akajiona kama Mungu, lakini kwa sababu Nebukadneza alikuwa na kiburi, alikuwa jeuri, alipokea rushwa kutoka kwa shetani. Shetani ni mjanja, alimpa rushwa shetani, akamwambia wewe ndio umefanya, wewe ndio umefanya, kumbe anamdanganya. Rapa pa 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 pa, mti ulikatwa. Nasema hivi Watanzania wowote mnaopokea rushwa ili kupotesha haki za Watanzania, wowote mnaopokea rushwa ili kunyang'anya rasilimali za Watanzania, wowote mnaopokea rushwa ili kuwafanya Watanzania waendelee kuishi maisha ya shida, pale ulipo, pale ulipo umepewa mamlaka na Mungu. Pale unapotawala Mungu amekupa mamlaka hii. Kama unatoa rushwa, kama unapokea rushwa ili upotoshe haki za masikini, upotoshe haki za wanyonge, rapapapapa, kama Masihi wa Bwana nimesimama katika taifa la Tanzania, nawaambia Mungu atakata hiyo miti. Nasema Mungu atakata hiyo miti. Nakwambia ni mwisho kusikika katika vyombo vya habari. Nasema ni mwisho, nakwambia ni mwisho. Kama umepokea rushwa kwa ajili ya kuiteza nguvu Tanzania, imekula kwako. Nasema imekula kwako. Nasema imekula kwako. Nasema imekula kwako. Nasema imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Oh, shetani, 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 shetani anaweza kuleta roho chafu. Nataka kumalizia niombe. Shetani anaweza kuleta roho chafu kutoka katika nchi yoyote, mahali popote. Utaniuliza kivipi? Kwani corona ilianza Tanzania? Corona silianza nchi nyingine, halafu ikaja. Manake ule ni mti ulitoka nchi nyingine, manake ule ni ufalme ulitoka nchi nyingine ukatuambukiza na sisi na kuua watu wetu. Lakini hapa waligonga mwamba, bado tunaishi kwa jina la Bwana. Nasema hivi, hata kama ufalme kutoka mahali popote pale duniani ukajitahidi kuja hapa tulipo.
Wa Tanzania kuja hapa, ufalme wowote, nasimama kama masihi wa Bwana. Rapa, vita vyetu yasi katika mwili na nyama, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Mimi sipigani kwa maneno, napigana katika roho. Yeyote rapa, nasema yeyote unayekuja Tanzania, yeyote unayejaribu Tanzania kutikisa Tanzania, uondoe amani yetu, uondoe mshikamano wetu, uondoe umoja wetu, uondoe hali tulizo nazo, Mungu atakukata mti kwa jina la Bwana. Mungu atakukata mti kwa jina la Bwana. Wangapi mnanielewa maneno hayo? Kila mti usiozaa matunda utakatwa. Kila mti usiozaa matunda utakatwa. Utoke kokote nje ya nchi, mti mbaya utakatwa. Tumeshaomba watumishi wa Bwana, nataka niombe nilitie jina la Bwana. Yeyote anayeleta jeuri Tanzania, yeyote anayetuma kuleta jeuri Tanzania, Tanzania ni mali ya Bwana. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, kule Israeli yuko malaika analilinda taifa la Israeli, na Tanzania ni nchi ya pili inayopendwa na Mungu duniani. Ndiyo maana Watanzania tuna maziwa mengi kuliko watu nchi nyingine. Ndiyo maana Tanzania tuna wanyama wengi kuliko nchi nyingine. Ndiyo maana Tanzania roposa tuna madini mengi kuliko nchi nyingine. Kwa nini? Ni nchi pendwa, nchi ya pili ya Mungu. Yeyote anayekuja kuharibu amani ya Tanzania anagusa mboni ya jicho la Yesu. Yeyote anayegusa Tanzania anagusa mboni ya jicho la Yesu. Kila mpango, kila kusudi unalolipanga shetani, malkia wa anga, malkia wa mbingu, linatanguliwa mchana wa leo kwa jina la Yesu. Mawazo yoyote potofu, fikra potofu kwa ajili ya taifa la Tanzania, nasema hivi kama masihi wa Bwana, nimesimama kulitetea taifa la Tanzania, ya kwamba yeyote anayesimama kujaribu kuchokonyoa Tanzania, kujaribu kuondoa amani ya Tanzania, katika jina la Yesu, huo mti unakatwa kwa jina la Bwana. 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 Na wowote, nasema na yeyote, nasema na wowote mnaofanya jeuri yoyote katika taifa la Tanzania kinyume na mpango aliyoweka Mungu, yeyote anayefanya kinyume na kazi ya Mungu, akataka kusimamisha ufalme wa kwake, akataka kusimamisha ufalme wa mashetani. Nebukadneza alishindwa, Nebukadneza alishindwa na wachawi, alishindwa na wanajimu, na nyie mmeshindwa, na nyie mmegonga mwamba. Yuko Mungu Tanzania. Rapa pa pa pa. Yeremia alipewa kubomoa, alipewa kuharibu, alipewa kuteketeza, alipewa kuvunja na kujenga tena. Tunaharibu kazi za shetani Tanzania, tunaharibu roho chafu Tanzania, tunaharibu roho za rushwa Tanzania. Hili ni taifa la Mungu, wanaosimikwa madarakani ni mali ya Mungu. Nani utasimama wewe shetani? Huwezi katika taifa la Tanzania, huwezi katika jina la Yesu, huwezi kutunyanyasa, huwezi kuondoa amani yetu, huwezi kuleta mikataba isiyo na maana. Rapa pa pa pa. Nasimama kama masihi wa Bwana, napangua mpango wa shetani, napangua anga la kwanza na anga la pili, navunja madhabahu za shetani, ninakata kwa jina la Yesu, ninafyeka kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. La pa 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 pa. Ndio wangapi wanasema mchungaji, tuko pamoja, tuko pamoja. Nataka tusimame tuombe. Hizi dakika chache tusimame tuombe. Ripapa sakata. Nataka tuombe ufalme uliojenga katika miili yetu. Kuna magonjwa katika miili yetu. Naongea na wewe pale nyumbani. Zamani ulikuwa mzima, saizi unauma kichwa, unauma tumbo, unauma kiuno, unauma madonda ya tumbo, una shida mbalimbali. Huo ni ufalme wa shetani, huo ni ufalme wa kuzimu. Leo naenda kukatwa. Kama Mungu atakata mti wa Nebukadneza, sembuse magonjwa, sembuse mapepo. Wangapi tuko tayari tuombe leo kwa jina la Yesu? Sema ufalme, sema mti uliopandwa ndani mwangu. Yesu amesema utakatwa. Leo unakatwa, leo unakatwa. Hayo magonjwa yataje mbele za Bwana. Uko mti, yuko malaika, yuko malaika anashuka kwako, yuko malaika anashuka kwako. Nimemwomba Bwana ashushe malaika kwa kila anayesikiliza somo hili, anayesikiliza ujumbe huu. Ni ujumbe wako, ni ujumbe wako pale ulipo wewe unayeteseka, hulali usiku, uko ufalme wa shetani hapo ndani yako, uko ufalme wa nguvu za giza.
Hapo ndani yako kwa jina la Yesu. Malaika shuka sasa kwa watoto wetu ambao ni virema, shuka sasa. Malaika kata miti, kata miti isiyozaa Tanzania, kata miti inayozaa magonjwa, inayozaa magonjwa, magonjwa ya pumu, sickle cell anemia, high blood pressure, low blood pressure. Baba kata, kata hiyo miti. Kanisa omba, kata miti, kata miti. Pale ulipo nyumbani omba, kata miti. Malaika kata, yupo malaika nakata, malaika anakata, anakata magonjwa, anakata miti ya magonjwa, anakata miti ya magonjwa katika katukatu, katika roho za madeni, katika roho za madeni, katika roho za madeni. Huo ni mti wa madeni, unakatika, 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 mti unakatika, mti wa madeni. Malaika kata. Yes, wanakata. Pita nyumba kwa nyumba, pita nyumba kwa nyumba, tangu aliye mdogo mpaka aliye juu, tangu aliye mdogo mpaka aliye juu. Malkia wa anga kata, malaika kata. Wewe ndio uliyempa kibali malaika ashuke akaukata mti, Nebukadneza akakatika. Kata magonjwa, kata magonjwa, kata presha, kata pumu, kata madonda ya tumbo, kata, kata umaraya, kata umaraya, kata umaraya. Malaika kata, kata, hizo ni roho, roho za umaraya. Huo ni mti, huo ni ufalme. Kata roho ya umaraya, kata roho ya umaraya, angusha, angusha, angusha ufalme, ufalme wa shetani, angusha kwa watoto hawa wamekuwa wasagaji. Kata huo mti wa usagaji, kata mti wa usagaji, kata mti wa kutokulisikia neno la Bwana. Wako watu Tanzania hawataki neno la Bwana, hawataki neno la Bwana, wanataka maneno laini laini, wanataka maneno laini laini. Hiyo ni roho ya shetani, ni roho ya shetani, ni roho ya malkia wa anga. Huo ni mti unakatwa, unakatwa, unakatwa. Kata jina la Yesu, unakatwa. Malaika kata pale nyumbani, kata sasa, kata hizo roho chafu, kata kichwani, kata miguuni, kata tumboni, kata moyoni, ndani ya roho, kata hiyo miti. Rapapapapapa shoseketa ropopopo, pita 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 pita, moto unapita, radi inapita Tanzania, inapita Tanzania, radi inakata, inakata miti ya kina Nebukadneza, inakata malkia wa anga, wanaanguka Tanzania, hawatainuka tena, hawatainuka tena, wararusha wote hawatainuka tena, wararusha wote hawatainuka tena. Malaika kata. Mapepo yanatoka, mapepo yanatoka, mapepo yanakimbia, mapepo yanakimbia, yanaondoka, magonjwa yanaondoka, roho chafu zinaondoka, upofu unaondoka, uziwi unaondoka. Yule pale yanatoka, yule pale namuona anapona, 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 anza kufanya mazoezi, anapona. Wewe mwenye kifafa unapona leo. Leo malaika wanakata, wanakata, wanakata kifafa ya pa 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 pa, wanakata mafarakano ya ndoa, wanakata, wanakata, wanakata magonjwa kisukari, wanakata pumu, wanakata presha, madonda ya tumbo. Malaika kata huo ufalme, kata, angusha ufalme, angusha ufalme, ufalme malkia wanga, angusha Tanzania, angusha Tanzania, angusha roho chafu, roho za Usodoma, roho za Usodoma, ziangushe, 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 karapa papa. Yes. Tanzania, sikia jina la Yesu. Unawaachia wa Tanzania, unawaachia amani ya Tanzania, unaachia haki ya Tanzania, unaachia kila kitu Tanzania, uzima wa Tanzania, afya ya Tanzania, amani ya Tanzania. Roho zote za kidini, roho zote za kisiasa chafu hazina nafasi, zinakatwa. Yuko Mungu anasimama na kusimamisha Yesu katika taifa hili, na kuinua Yesu na kusimamisha Yesu. Ufalme wa Mungu ujengwe Tanzania, ufalme wa Mungu ujengwe Tanzania. Uwainue unaowataka, wanyonge uwainue Bwana, uwainue Bwana, wanyonge, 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 wainue, wainue katika taifa hili. Tawala Tanzania, tawala Tanzania. Utukufu na heshima ni vyako Bwana, uweza na nguvu ni vyako Bwana. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa. Wewe ambaye ulikuwa unaumwa sasa umepona. Wewe ambaye ulikuwa unaumwa sasa umepona. Nipigie simu, nipigie simu. Ufalme wa shetani umeshakatwa, ufalme wa kuzimu umeshakatwa, ufalme wa giza umekwisha katwa. Yesu amekuponya, Yesu amekuponya. Wengi wananipigia simu, Mungu amewaponya. Wengi wananipigia simu, Mungu amewaponya, Mungu amewaponya. Na wewe umepokea muujiza leo, na wewe umepokea muujiza leo. Nipigie simu, nipigie simu ili nikuombee zaidi. Simu yangu Vodacom 0754 8984 96. Namba ya Tigo 0652 5643 27. Mungu akubariki. Haya mapepo yameondoka, ufalme huo umevunjwa. Watanzania twende kifua mbele. Mapepo hayajawahi kutuumba, majini hayajawahi kutuumba. Sisi tumeumbwa na Mungu. Tangu leo na kutangazia Mtanzania mwenzangu, Yesu amekuponya na taifa la Tanzania ametuponya. Pokea leo ushindi, anga la kwanza na anga la pili. Pale ulipo pokea ushindi, pale ulipo nyumbani. Mungu akufiche, akulinde, uwe na ulinzi tele sasa na hata milele. Amen.